Wakimwagilia maji, niwaonyeshe kila kitu. Unaweka tu kidogo kidogo, kwa saa hii hata ukiangalia nyasi imeshikana, tumekata leo, unaweka kidogo kidogo, within one week itakuwa green kabisa. Na nimekuambia fertilizer ni urea, nimechanganya na Wina. Nimechanganya zote hapo. Hata mamangu alikuwa ananiuliza na hii ni fertilizer gani ya white na hii ni fertilizer gani ya blue, ya green. Tangu yeye kuzaliwa hajaiona fertilizer kama hii, na yeye analimanga. Na yeye ni mkulima mkubwa. Unaona sasa vijana wananifuata nyuma na maji. Wacha kumwagilia maji huko sasa. Waonyeshe venye tunamwagilia maji. Hiyo sasa ndio jinsi enye tunahifadhi sasa nyasi. Hii ni maji. Tumerudi sasa, tumeweka maji, tumerudi na fertilizer na tumeweka maji. So hiyo nyasi wiki moja ni carpet. Itakuwa ni Stamford Bridge. Usiende mbali, tafuta Prezzo Logistic Mouldings, atakusaidia na garden yako. Ile garden yako kama imekauka, nyasi yako kama imekauka, nitafute na mimi hata natumia mashini pale. Natumia mashini pale ndio unaona nikimwagilia maji. Uwe. Ndio unaona nikimwagilia maji natumia. Si unaona? Unaona? Huku ni Runda. Runda tumeleta Ukambani. Runda tumeleta Ukambani na mambo iko sawa. Nimekuambia kila kitu ni bidii. Usidanganywe na mtu, kila kitu ni bidii. Hii nyasi kama hii hata unaweza panda ukuwe na pesa mingi, lakini yako inakauka. Na mi Prezzo sina kitu, lakini kwa zinatia bidii, naye Mungu anabariki hiyo nyasi, inakuwa tu inakaa green. Hata ukiangalia, jo, karibia waonyeshe huko, ukiangalia saa hii, ukiangalia Ukambani kumeanza kukauka. Ukambani saa hii jua imekuja, lakini ukiangalia huko kwa majirani kumeanza kukauka. Ukikuja hapa kwangu unapata tu ni green. Si unaona nyasi hata imeanza kumeremeta, yaani imeanza kushine. Hii nyasi yenyewe imeanza kushine na wiki haijaisha. So nikimaliza kuweka hiyo Wina na nikimaliza kuweka hiyo urea, so mimi hata huu mwaka sitawahi weka tena nyasi, kwa nitaipatia kama 4 months, nikuje nikate tena. Nikikata tena itakuwa tu ni maji, kosi sasa nyasi yangu itashikana vizuri na itakuwa ni carpet. Hakuna siku hata moja itakauka, ile tu nitakuwa na spray kidogo, ni ndawa tu peke yake. Lakini mambo ya kuweka nini fertilizer nimemaliza leo. Hiyo nimemaliza, labda tu kidogo nikikata mara ya pili, kuna ile fertilizer ya maji nitakuja tu ni spray kidogo kidogo, lakini inakuwa sure venye nimemaliza na venye kuna hiyo jua, hii nyasi ita remain kukua green kabisa, cause kuna jua, niko na maji ya kutosha, mambo iko sawa. Ukiangalia in Stamford Bridge, kimbia hapo YouTube na jita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. Na usisahau kazi yangu ni countrywide. Niko pale YouTube, niko pale Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unaweza ni follow. Tupatane TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Niko na website ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726 675 694, 0726 675 694. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai, eh. Mungu akiwa mbele mambo iko sawa. Nitafute, tutakufikia kila mahali. Kesho tunaingia pale Kitonga Resort, iko located pale Mbiuni, Machakos County. Tutafanya mambo makubwa pale, na hii garden yangu ndio imefanya nijulikane pale Kitonga Resort na nikapewa kazi. Na hii garden yangu hata watu wa diaspora wenye wanajenga wananiambia, "Prezzo, we ndio tunataka utufanyie mambo ya landscaping." Just imagine 2 months umekuja kukata nyasi. Kuna mtu amepanda nyasi yake miaka kadhaa hajaikata. Kuna mtu amepanda nyasi yake miezi 5 hajaikata, hajaishikana. Na hii yangu tu iko na 2 months. Mumeona tu juzi nikipanda nyasi na ndio hii nimekata. So mambo ni siri ya hizi vitu tunaijua. Hii kitu si lazima uende usomee akili, unatumia akili. Mimi hata mambo ya agriculture sijui vizuri, lakini ukiangalia yale mambo nafanya unaona kweli yanaingiana. Hata nikiweka fertilizer unaona mtu anakuambia hapana, itakauka. Ikauke wapi? Na najua na si ndio hii haijakauka. Kwanza ukiona inakauka ndio inaendelea kushine. Thank you.
Kimbia YouTube. Thank you.